Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد له في لسانه، وإن كان مسيئا فزد عنه. ربنا تقبل منا العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya tukio hili, na bahati nzuri tumepata kiongozi wetu wa kitaifa katika jambo letu la Kiislamu na ameswalia. Watu kama hawa ni dhahabu, pamoja na haraka alionayo, lakini kwa tuomba mufti angalau atuambie maneno mawili tu yoyote atakayoweza katika kunasihi, ili tutoke hapa tukazike na yeye naye akazike. Maneno angalau mawili tu inshallah. Mufti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kweli Sharifu wana matata kidogo, lakini sasa ni jambo hili ni jambo linaonekana la kawaida, siku zote linatokea, lakini si la kawaida kwa uzito wake, lakini ni njia ambayo hapana budi kila mmoja katika sisi atapita. Labda maneno yule msemaji aliyosema, wa malmalu wal ahluna illa wadaya wala budda yawman an turadda alwadaya, hazikuwa mali na wana isipokuwa ni dhamana tu, na hapana budi siku moja kurudishwa dhamana kwa wenyewe. Dhamana ukipewa, iko siku moja ile dhamana itarudishwa kwa yule aliyekupa. Sasa sisi sote na mali zetu na tulivyo navyo ni dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana budi siku moja dhamana hii irudi kwake. Kwa la kusema kubwa ni yale mafunzo ya Uislamu, na ni katika jambo ambalo ni neema waliopewa Waislamu peke yao. Hakuna umma uliopita huko nyuma waliopewa neno hilo isipokuwa sisi Waislamu peke yake. Tamko tukipatwa na jambo la msiba kubwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu zangu, ndo hapa ni MV9 au msikiti wa vijana wa barabara ya 9, na Mheshimiwa Mufti alikuwa akiongoza swala ya mmoja kati ya jamaa zake Alhaji Riami, ni mstahiki huyu, lakini katibu wa BAKWATA mkoa wa Tanga. Ni muda sio mrefu tutaelekea kwenye mazishi ya mke wake Mheshimiwa Sheikh wa mkoa na baadaye kuhudhuria hafla ya Madrasatu Shamsia. Harith Uthman, wabillahi tawfiq.